Natali nalendele ukubachola.
Balīdakīlwa bapatikane kwa sababu balīho banhū bandije kunichola.
Na vipi kuhusu pesa yangu?
Maliza kwanza hii kazi, nitakupatia pesa yako.
Mbwela, inabidi tuondoke na inabidi tufanye kile alichotuambia bibi. Kama unavyoona, watu wanakufa kule polini na mtu pekee wa kuweza kuwasaidia ni wewe.
Kwa matatizo ambayo tumepitia ni ngumu sana tena kurudi. Matilda, hebu wewe fikiria mara mbili mbili. Kuna kitu gani kinaendelea? Huyu bibi huyu kuna kitu anatuficha. Sio bure. Kama wajukuu zake ni wafu na wale watu ambao wako porini wanafanya mauaji ni wafu, halafu leo hii na mimi ananiambia ni mfu, na amenipa hii kinga. Ameshindwa nini kuwapa wale wajukuu zake kinga? Na kwa nini ayaache haya mauaji yanatokea kama yeye alikuwa na uwezo wa kutoa kinga? Mimi nadhani kuna kitu huyu bibi anajua.
Mimi sitaki kuamini hilo. Yule bibi anaonekana ni mtu mzuri sana. Kwa nini unamfikiria hivyo vibaya?
Matilda, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini wasio wajukuu zake? Inaonekana huyu bibi anataka kutengeneza ulimwengu wake. Kama yeye anajua hivyo vyote, kwa nini asitokomeze toka zamani? Kwa nini mimi? Na mpaka sasa hivi ujue mimi najishangaa kwa nini mimi nilikuja huku? Kwa nini nimeingia katika ule msitu? Kuna vitu huyu bibi anavifanya. Kuna kitu namna yoyote ile itakuwa anakifanya. Siamini kama eti mimi nikaenda naweza kwenda kuwaangamiza wale. Mimi hilo siliamini.
Nadhani unajua kuwa nahitajika nirudi, na siwezi kurudi bila wewe. Naomba tuondoke.
Niache. Mimi labda nianze kudili na yeye.
Mbwela, naomba uondoe mawazo mabaya kuhusu yule bibi. Wewe ni mtu mzuri sana, na ndio maana haufanyi mauaji kama wale wafu kule polini. Na sasa naamini hata yale mauaji ambayo ulikuwa ukishutumiwa kule mjini ulikuwa hausiki. Huenda Mungu amekuleta kama baraka kuja kuwasaidia watu. Naomba twende tukaangamize wale watu, hawastahili kuwepo katika ule msitu.
Kistaajabu ya Musa tayaona ya Firauni, Amani lishakufa, lakini bado naishi duniani. Kiwiliwili bila kichwa, sielewi nipo ulimwengu gani. Nimekuwa natisha, nipo ahera ama duniani. Bado wananisakama, wanataka kuniua tena.
Nikikutazama macho yako naona kabisa una nguvu za ajabu,
Kwa nini unasema hivyo bibi?
kwa sababu hakuna mtu wa kawaida anaweza kuishi na mtu wa aina ile. Pende sana Mbwela.
Ondoa shaka, huo ni wajibu wangu.
Huku jua limezama, niona giza, nuru sioni tena. One way, one way, one way, one way, one way, one way, one way.
Kwani we nani? Na kwa nini unanisaidia?
Sasa hivi sio muda wa kufahamiana. Kwanza tuokoe maisha yetu. Muda ukifika utanifahamu.
Mume wangu.
Mke wangu, naomba maji ya kunywa.
Vaa hili. Litakusaidia kupunguza baridi.
Binadamu anawezaje kufa alafu akawa anaishi tena? Hilo ndo swali ambalo linaniumiza mpaka sasa. Nawezaje kuwaua watu ambao wameshakufa? Nakosa majibu kabisa.
Maswali ambayo unajiuliza ndio ambayo mimi najiuliza. Yaani kiukweli kwa sasa nimepoteza ujasiri kabisa. Macho yangu yote yapo kwako mpenzi wangu.
Zamani nilishakufa lakini bado naishi duniani. Kiwiliwili bila kichwa, sielewi nipo ulimwengu gani. Nimekuwa natisha, niko ahera ama duniani. Bado wananisakama, wanataka kuniua tena. Huku jua limezama, niona giza, nuru sioni tena. One way, one way.
Kabogo, kwa nini umeamua kunileta kwenye huu msitu?
Nimekuja kukuonesha ni jinsi gani ninavyopata pesa unazoomba kila siku, unavaa, unapendeza.
Kabogo, kumbe nilivyosikia huu msitu una watu wa ajabu, makatili, wenye roho mbaya. Kumbe unashirikiana nao
Hao ndio watu wanaonipatia pesa mimi.
kivipi?
Usijali, muda ukifika utafahamu kila kitu. Kwa sasa sio muda sahihi wa wewe kufahamu, na ulichokiona ndani ya huu msitu usimwambie mtu yoyote.
Usiniue! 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 Usiniue!
Lazima nakubulake.
Kaka, wanamuua.
Usijali, ni ndoto tu hiyo. Hii sehemu sio nzuri, kwa hiyo huwezi kuota ndoto nzuri. Pumzika.
Mke wangu,
Mume wangu,
naona koo limekauka sana na moyo unauma, unauma sana. Nahisi sina muda tena wa kuishi duniani. Endapo utapata bahati ya kutoka katika msitu huo na ukajifungua salama, hakikisha mwanangu anakuja kumaliza tatizo katika huu msitu.
mbona unaongea maneno makali sana mume wangu?
Kizigo.
Huyu amekufa muda mrefu sana, na tayari viungo vyake vya ndani vimeshaoza, kwa hiyo havina thamani tena kwetu. Tumefanya kazi ya hasara.
Na huyu mjamzito.
Inawezekana mtoto aliyeko tumboni mwake akaja kuwa ni hazina kwetu. Kwa hiyo mimi nitaondoka naye.
Jeba, fungue.
We. We.
Unahisi nini kimemkuta?
Mimi na wewe hatujui nini kimemkuta. Ila ameshakufa kiasi kwamba mpaka anatoa harufu. Sifikiri kama tunaweza kutoa msaada. Tumeshachelewa.